Assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo tutaangalia jinsi ya kutengeneza white chocolate ganeche. Hapo tuna chocolate nusu kikombe, tutaweka na whipped cream nusu kikombe. Unaweza ukaitia kwenye bakuli ukaenda kuyeyusha kwenye microwave, ama ukaweka humu kisha ukaenda kuyeyusha jikoni. Hapo utamimina ile chocolate, kisha utaweka whipped cream nusu kikombe. Hii ina matumizi mengi, ni kwa ajili ya zile keki za driping, ama kupambia keki, ama kuandika juu ya keki, na pia kwenye matumizi ya ice cream. Hapo utaweka maji kwenye jiko mpaka atakapochemka kama hivi. Utaweka lile bakuli la mchanganyiko wa vipande vya chocolate pamoja na ile whipped cream. Utakoroga hapo mpaka itakapoyayuka kama hivyo. Utaepua kulingana na uzito unaotaka. Mimi huu ndo uzito unaotaka, inategemeana na matumizi unaotaka wewe. Kama ni driping inabidi uifanye nyepesi, na kama ni kwenye kuandika iwe nzito kidogo. Mimi hii nimeifanya kwa ajili ya kuandikia kwenye keki na kupamba pamba kwenye keki. Na kama ni kwenye ice cream inabidi pia uifanye nyepesi. Hii ina matumizi mengi, inategemeana na wewe mwenyewe unataka kwa ajili ya matumizi gani. Hapo nitaitia kwenye piping bag. Nitaweka kwenye piping bag kwa ajili ya kuandaa kwenye kwenda kuandika kwenye keki kama hivyo. Kwenye kimfuko kidogo nitaweka kama hivyo. Kisha nitakata kwa mbele size ndogo ili isitoke nyingi ikasumbua kwenye kuandika. Hapo sasa naandika juu ya keki. Hata ile ya black chocolate ganache pia unafanya kama hivi. Unaweka nusu kikombe ya chocolate ya black chocolate na nusu kikombe ya whipped cream. Kama huna whipped cream unaweza kuweka maziwa. Usisahau kusubscribe please kwa video mpya kila wiki, na kulike, kushare na wengine wapate kuona recipe hii. Kama hivyo unavyoona, hiyo ndio matumizi ya chocolate ganeche. Asanteni kwa kuangalia video yangu, mpaka siku nyingine.